Ambaye ni Mwokozi wetu, nikitumai ya kwamba Baba amewalinda, amewaonekania katika siku 6 za utendaji kazi. We are so grateful unto Yahweh kwa sababu ni kwa neema yake, ni baraka ambazo zimefanya tukafika mahali hapa, na kadri ambavyo ametutendea ni shukrani nyingi, maana nasema ya kwamba wale wote ambao wanaomshukuru ya kwamba wanamfurahisha yeye. Kwa hivyo hata wakati huu tunamshukuru Muumba wetu kwa sababu ya kutujalia neema na pumzi na siku nyingine tumeonekana. Ingawaje muda wetu umesonga sana, yani muda uko upande wetu, lakini vile ambavyo Baba atakavyotujalia ndivyo tutakavyonena, na ninaamini ya kwamba mambo yote yatakuwa shwari na ya kwamba kile ambacho ni kusudi la Yahweh ya kwamba tuweze kusikia siku ya leo, ya kwamba tutaweza kusikia. Msomaji, naomba unisaidie Waefeso 2 mstari wake ni wa 20.
Macho.
Efeso 2 mstari wake ni wa 20. Tutaweza kujenga hoja yetu hapo kabla hatujaanza mafundisho ya siku ya leo, kwa sababu Yahshua nasema ya kwamba enendeni mkahubirie watu wote katika mataifa yote, nao yeyote ambaye atakayeamini na kubatizwa basi anao uzima wa milele.
Macho.
Na anasema haya yote nimewaagizeni ya kwamba mwenende kwa kila kiumbe. Sasa baadaye mkishaamini kuna jambo ambalo linafanyika. Msomaji wangu 2:20 kitabu cha Efeso inasema namna gani?
Inasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Ndiyo. Sasa maandiko baadaye inasema tumejengwa. Kwa hivyo mjengo ambao tuliojengwa ni wa mitume na manabii. Kwa hivyo msingi ambao unaanzia, maandiko yanasema mitume na manabii, alafu zaidi ya hayo,
Inasema naye Masihi Yeshua mwenyewe
kwa hivyo naye Yeshua Masihi mwenyewe,
ni jiwe kuu la pembeni.
maandiko inasema ya kwamba ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo Yeshua, manabii na mitume, hao wote wanapatana na maneno hayo. Kwa hivyo neno letu na msingi wa siku ya leo ni ya kwamba yale yote tunayoyafanya ya kwamba yametokana na manabii na mitume na Yeshua Masihi akiwa ndiwe jiwe kuu la pembeni. Msomaji nisaidie Wakorintho wa pili au wa kwanza 3 mstari wake ni wa 11. Mahali pale kuna neno inalosema ya kwamba wakati mtume Shaul anapohubiri, niangalilie wa kwanza 3 mstari wake ni wa 11, ya kwamba Yeshua pamoja na manabii na mitume hao basi tunafuata nyayo zao kama vile ambavyo Baba alivyoagiza. Wakorintho wa kwanza 3:11 inasema namna gani?
Inasema maana misingi mingine
Ndiyo. Maana msingi mwingine hakuna.
hakuna mtu awezaye kuweka
Kwa hivyo hakuna mwingine awezaye kuweka ila.
isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa,
Kwa hivyo Mtume Shaul katika roho anasema ya kwamba hamna msingi mwingine ambao unaweza kuwekwa, anasema isipokuwa ule uliowekwa tangia zamani, yaani.
Yeshua Masihi.
Kwa hivyo Yeshua Masihi ndiye msingi wa imani yetu, na hata maneno hayo yanakubaliana na maandiko. Bado huyo mwandishi anaandika katika Waebrania 12 aya ya 2 inasema namna gani? Wakati wote ambapo tunapodumu katika dunia, Yeshua ni lengo, ni njia, ni kweli, ni uzima, ni mwanakondoo, ni simba, ni jiwe, ni mkate, ni maji, ni moto. Katika hiyo yote ya kwamba Yeshua ni Mwokozi wa ulimwengu, yaani amefanyika yote na ndani ya yote, yaani he is the denominator katika wokovu wetu. Inasema namna gani? 12:2 kitabu cha Waebrania.
Inasema hivi, tukimtazama Masihi
Ndiyo. Kwa hivyo Waebrania wanaambiwa tukimtazama Masihi.
mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Kwa hivyo yeye ambaye aliyeanzisha na atakayeitimiza imani yetu, na ndivyo ambavyo anaambia Wakolosai ama Wafilipi.
Paulo anawaambia yeye ambaye aliyeanza kazi njema ndani yenu lazima atakuja kuitimiza, yani Yeshua Masihi. Kwa hivyo Yeshua ndiye lengo la mambo yote. Hata vile ambavyo maandiko ilikuwa inatabiri wakati wa zamani, ilikuwa inamtabiri Yeshua, lakini kwa dakika zilizosalia, ningependa tusikie habari ya tohara, maana kuna injili inayohubiriwa na kisa na maana nichukulie fundisho hili ni kwa sababu wapo ambao watu wanampinga Shaul, wanasema ya kwamba huyu mtume kuna mambo ambayo anayoyafundisha ambayo hakuagizwa na Yeshua. Lakini mtume Shaul tutamwangalia kwa njia ya undani sana, tujue mafundisho ambayo aliyo nayo yanatoka kwa nani. Ni kwa sababu anasema yeye ambaye anayejidhania kwamba kuwa ni nabii, ya kwamba na ajue haya yanatoka kwa Yawe. Msomaji, nisaidie 14:37 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. 14:37 Wakorintho wa kwanza.
Inasema hivi
Anasema yeye anayejidhania kwamba ni nabii au ni mtu wa rohoni. Hebu soma nisikie kama inasema namna hiyo.
37, inasema hivi: mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni,
Ndio. Aha. Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni
na ayatambue hayo ninayowaandikia,
na ayatambue haya ninayowaandikieni.
ya kwamba ni maagizo ya Yeshua.
Kwa hivyo ni maagizo ya Yawe. Kwa hivyo haya ambayo anayosema ya kwamba nawaagizeni ya kwamba yanatokana na Yawe. Lengo ama fundisho la leo ni circumcision ama tohara. Na wakati tunaponena habari ya tohara, kwanza ni agano la milele, na pili, agano hili lilipatiwa baba wa imani anaitwa Ibrahimu. Msomaji nisaidie 17 mstari wa 10, kitabu cha Mwanzo Bereshit 17 mstari wake ni wa 10. Hili ni agano ambalo Yawe anaagana na Ibrahimu, na anamwambia kwamba watoto wako wote na uzao wako, ya kwamba inawapasa ya kwamba watahiriwe. Hapa tunapata ya kwamba Yawe anataka ajilindie watu wake, yani ajiwekee kando masalio ya watu wake ambao watakuwa tofauti na watu wa mataifa. Kwa hivyo katika tohara ya kwamba inaonyeshana mtu wa Yawe na mtu ambaye si wa mataifa, yani maanake ya kwamba kuna wale ambao waliotahiriwa wanaitanishwa na jina la Muumba wetu, na kuna wale ambao hawajatahiriwa ya kwamba hao ni watu wa mataifa. Vile vile ni kama kwa mfano kuhani alikuwa amepewa mavazi speciali ya kwamba ajulikane tofauti na wana wa Israeli na ya kwamba huyu ni kuhani. Kwa hivyo watu wa Yawe nao wamepewa ishara. Msomaji, soma andiko inasema namna gani? 17:10 kitabu cha Mwanzo inasema namna gani?
Inasema hivi mwalimu, hili ndilo agano langu.
Ndio. Kwa hivyo huyu ni Abrahamu. Na Abrahamu, kumbuke, kwenye alikuwa ametolewa kwa baba yake Tera. Tera kule walikuwa wanaabudu masanamu, na ilikuwa inapasa ya kwamba Abrahamu lazima atoke kwa baba yake na katika nchi ya baba yake, ili ya kwamba Yawe ampeleke mpaka mahali ambapo anataka. Na tunapata baada ya kupelekwa, ukisoma 12 usome katika habari za Ibrahimu mpaka ufike 17, Yawe ananena na Abrahamu, anamwambia kwamba hili ndilo agano langu. Ni agano gani msomaji? Changamka na andiko bana.
Inasema hivi, utakalolishika kati ya mimi na wewe
Ndio. Kwa hivyo utakalolishika kati ya mimi na wewe.
na uzao wako baada yako.
Kwa hivyo kati ya Abrahamu na Elohimu na pamoja naye na wazao wake, anasema ni agano langu mtakalolishika. Endelea.
Inasema kila mwanaume wa kwenu
Kwa hivyo kila mwanaume, every ish ama every isha, ya kwamba lazima ya kwamba awe ametahiriwa, ya kwamba kila mwanaume wa kwenu, inasema namna gani?
atahiriwe.
Ya kwamba lazima atahiriwe. Hili ni agano ya kwamba Yawe ananena na Moshe moja kwa moja mpaka wakati ambapo anataka aweze kuweka utofauti kati ya watu wa mataifa na kati ya watu ambao wanaoitanishwa na jina la Muumba wetu. Kwa hivyo kwanza tukubaliane ya kwamba ni agano, tena ni agano ambalo Abrahamu alipewa. Na manake unasikia kwamba Abrahamu anafanyika kuwa baba wa imani ni kwa sababu kuna wakati ambapo alipoambiliwa mwana, akaambiliwa mtoto, na katika uzeeni wake, na wakati alipoamini hata pasipo kuona katika uzeeni, Ya kwamba akaamini, Elohimu akamuhesabia kuwa ni haki kwa njia ya imani. Kwa hivyo wakati ambapo unasikia kwamba Abrahamu ni baba wa imani, ya kwamba anaamini, baadaye matendo yanafanyika baadaye. Hebu msomaji, soma andiko, inaendelea ikisema namna gani?
Inasema hivi 11, mtatahiriwa nyama ya magovi yenu,
Aha. Anasema mtatahiriwa nyama. Kwa hivyo anaongelea habari za kimwili, ya kwamba mtatahiriwa nyama za ngozi za miili yenu. Endelea.
na jambo hili litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na nyinyi.
Kwa hivyo ni nini? Ni ishara kati ya mimi na ninyi. Kwa hivyo hiyo ndio agano la Yahweh. Kwa hivyo anasema kati yangu mimi na wewe Abrahamu na uzao wako. Anasema ya kwamba hili ndilo agano, itakuwa ni ishara kati yangu na nyinyi. Ehe, inaendelea kusema namna gani msomaji wangu?
Ninasema hivi, mtoto wa siku 8
Ndio. Kwa hivyo mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu,
atatahiriwa kwenu, kila mwanaume katika vizazi vyenu,
kila mwanaume katika vizazi vyenu,
mzaliwa nyumbani
mzaliwa wa nyumbani
na mnunuliwa kwa fedha,
na yule ambaye aliyenunuliwa kwa fedha.
kila mgeni asiyekuwa na uzao wako.
Kwa hivyo kila mgeni ambaye asiyekuwa na uzao wako. Kwa hivyo huyo ni Abrahamu, na ya kwamba ni agano linapoanzia mahali hapo, lakini nyuma kuanzia Adamu mpaka tufike kwa Abrahamu, ya kwamba hakukuwa na agano kama hilo la kutahiriwa, lakini ni agano linaloanza na Abrahamu. Anasema ya kwamba nanena nawe ya kwamba itakuwa ni ishara, is a sign. Kwa hivyo wakati unaposikia wale waliotahiriwa hao wako na agano na ni ishara kati kubainisha kati ya watu wa mataifa na watu ambao wanaitwa Wayahudi. Lakini ilifika wakati ambapo ilifika wakati wa Yakobo, mtoto wa Yakobo. Yakobo alikuwa na binti mmoja jina lake Dina. Na Dina kuna wakati alitoka akaenda kulandalanda, na wakati alilandalanda na huko kati ya mataifa, kijana mmoja akamshika, akamnajisi, yani akambaka. Na ikasemekana wakati wazo hilo lilifika mbele ya Yakobo, Yakobo akakula na agano na wana wa Seth. Kuna jambo ambao wako mahali pale ya kwamba wakakula na agano ya kwamba lazima kwanza ume wenu watahiriwe ili ya kwamba waweze kutoa binti yetu, maana kijana yenu amebaka binti yangu. So lazima wawe wametahiriwa ndio tuwapatie mtoto wetu ya kwamba awe ya kwamba ni wenu. Na hata nyinyi mkitahiriwa mnaweza tupatia watoto wetu, maana ishara ni ya kwamba wawe wametahiriwa. Lakini Simeoni na Lewi ama Simeoni na Yuda, hawa wana wawili wakaamua wakati watu wao wako katika jandoni, yaani wakati ambapo wamekaa manyumbani mwao wakiwa wagonjwa, wakaamua mwezi fanyia dada yetu kisanga, alafu baadaye msubiria kwamba tuwapatie aoleke kwenu, na baadaye wana wenu ama binti zenu ya kwamba wawe ni wake zetu. Wakasema haiwezekani. Waliwaua waume wao wote wakiwa kule ndani, ikianzia baba yake yule kijana ambaye aliyembaka Dina mpaka wa mwisho, wakawaangamiza. Manake ishara inawaendea Abrahamu na uzao wake. Maandiko ikasema ya kwamba mgeni ambaye aliyenunuliwa kwa fedha, na pia kuna yule ambaye atakayetaka kumfanyia Yawe katika sikukuu zake, ya kwamba ikiwa anataka lazima kwanza atahiriwe. Msomaji wangu, naomba unisaidie kitabu cha Kutoka 12 mstari wake ni wa 48.
Ndio.
Hebu tuanzie mahali pale. Yawe akasema, ikawa kama kuna mgeni miongoni mwenu ambaye kati ya wana wa Israeli, ya kwamba ambaye hata labda hakutoka katika nchi ya Misri. Watu wengi wako na swali ya kwamba watu wa mataifa hawana jambo katika sikukuu za Yawe, lakini Yawe anasema zipo, na anasema ya kwamba ikiwa unataka, anasema ya kwamba kwanza lazima utahiriwe, na kwa sababu wewe haukutolewa katika nchi ya Misri, lakini tunafika katika nchi ya Misri ya kiroho, ili ya kwamba hata unaojua kwamba umetolewa Misri. Misri manake ya kwamba ni utumwa, hata dhambini bado uko utumwani. Sasa wana wa Israeli hawawezi wakafanya kile ambacho wao wanataka, ni kwa sababu wako chini ya utumwa katika nchi ya Misri ama Misraimu. Na Yawe anasema namna gani mtu yote ambaye atataka kumfanyia Pasaka, ya kwamba ukitaka, ingawaje kutoka Misri, labda kuna wale walitoka Misri pamoja na wana wa Israeli, wageni ambao sio Waisraeli, sio wana ama si uzao wa Ibrahimu.
Sasa wao nao wanaambiwa namna gani katika 12:48 kitabu cha Kutoka, msomaji?
Inasema, na mgeni atakapoketi pamoja nawe
Ndiyo. Kwa hivyo anasema na mgeni, a foreign one, atakaye keti pamoja nawe
na kupenda kumfanyia Yawe Pasaka,
na kutaka kumfanyia Yawe Pasaka.
inasema waume wake wote na watahiriwe.
Kwa hivyo ikiwa unataka kumfanyia Yawe Pasaka, maandiko yanasema ya kwamba lazima wanaume wake wote lazima watahiriwe. Kwa hivyo first qualification for you that you might involve yourself in Pesach. Katika Pasaka lazima kwanza utahiriwe. Maandiko yanasema ni sheria moja.
Inasema hivi, ndipo hapo akaribie na kufanya Pasaka,
Aha. Kwa hivyo baada ya kutahiriwa ndipo atakapokaribia na kufanya Pasaka.
naye atakuwa mfano moja na mtu aliyezaliwa katika nchi.
Kwa hivyo maandiko yanasema naye atakuwa mfano wa mtu mmoja ambaye aliyezaliwa kwenu, lakini mtu yeyote asiyetahiriwa.
Lakini mtu yeyote asiyetahiriwa asimle,
Kwa hivyo hata kama ni Mwisraeli na hajatahiriwa asifanye nini?
asimle,
Lakini mtu wa mataifa akiwa ametaka ametahiriwa na afanye nini?
amle.
Na amle Pasaka yao. Yaani hiyo ndiyo amri, ni sheria moja. Maandiko yanasema namna gani?
Sheria ni hiyo moja kwa mtu
Sheria inasema ni hiyo moja kwa mtu na kwa mtu
aliyezaliwa kwenu na kwa mgeni akae kati yenu ugenini.
na kwa mgeni ambaye anakaa kati yenu katika hali ya ugeni. Kwa hivyo hiyo ni amri ya Baba ya kwamba mtu yeyote, kwa hivyo hata watu wa mataifa, kwa hivyo maanake hawakuwa wanatahiriwa. Agano linaanza na Moshi, na hapa tunapofika ni ya kwamba conclusion ya mambo yote, watu wa mataifa wanaitwa wasiotahiriwa. Maanake watu wa mataifa, ukisikia watu wasiotahiriwa ni watu wa mataifa, na ukisikia Wayahudi ni watu ambao walio na agano la kutahiriwa. Unasikia watu wanasema ya kwamba katika mataifa, katika kabila ama katika tamaduni za kabila za mataifa, wanasema walikuwa na agano la kutahiriwa, labda wakuwa walisoma katika maandiko. Kwa mfano, kwa Kikuyu kuna siku inaitwa Mutiro. Mutiro inaangukanga exactly the same day with the Sabbath, katika siku ya saba ya Sabato ya Yahweh, ya kwamba hapo bado hiyo siku inaangukia mahali pale, ya kwamba tunapata hata kama wanaenda sawasawa, labda kuwemo kuna yule ambaye aliyetabiri habari za Sabato na kutahiriwa ikahubiriwa miongoni mwao. Kwa hivyo sheria tumepata ni moja kwa mtu wa mataifa na Muisraeli, ikiwa ya kwamba unataka kumfanyia Yahweh Pasaka. Lakini wakati mmoja kulitokea ghasia, wakati mataifa wanaanza kuamini na wakaamini wengi, wakati ambapo maandiko yanasema ya kwamba nao mataifa nao wamefunguliwa mlango. Maana Yeshua anasema hakutumwa katika nyumba ya mataifa, lakini alitumwa kwa wana wa Israeli peke yao. Kuna wakati ambapo mwanamke Mkananayo anakuja anamwambia Yeshua ya kwamba kama unaweza niponyee mwanangu, na anamwambia usichukue chakula cha watoto ukatupia mbwa. Manake yule mwanamke akaelewa Yeshua analifaa watu wa mataifa kana kwamba wao ya kwamba ni jina lile ambalo alilolitamka mahali pale, lakini kwa imani mwanamke aliyokuwa nayo akasema hata mbwa naye anakula katika makopo yanayoanguka katika meza ya watoto. Pale Yeshua akasema sijaona hata siku moja katika Israeli imani ambayo inayotokana na huyu mwanamke. Kwa hivyo akasema mwanawe naye ameponywa. Kwa hivyo kwanza lazima watoto wahubiriwe. Baada ya kuhubiriwa ya kwamba nao watu wa mataifa waweze kuingia katika zizi. Msomaji nisaidie, kitabu cha Injili ya Yohana 10:17. Nadhani ni mahali pale Yeshua anasema ya kwamba na kundi lingine ninalo ambalo sio la zizi hili, lakini inanipasa basi nililete ya kwamba nayo wawe mmoja na katika uzao mmoja na katika mchungaji mmoja.
Inasema, ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Inasema namna gani? Aha. Ili niutwae tena. Hebu angalia 17 17:10 kitabu cha Mathayo.
Ndio. Mathayo
17:10, na zizi lingine ninalo. Ninalo.
inasema hivi, wanafunzi wake.
Aha. Hebu soma inasema namna gani? 17, mstari wake ni wa 10. Nadhani ni mahali pale.
Inasema hivi, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba impasa Eliya kuja kwanza?
Aha. Injili ya Yohana.
Inasema Injili ya Yohana 17:10.
Aha.
Inasema hivi, na wote walio wangu na wako, na walio wako ni wangu.
Aha. Anasema walio wako ni wangu na walio wako, anasema ya kwamba ni wangu na wangu ni wako, ni Yeshua.
Inasema nami nimetukuzwa ndani yao.
Aha.
Inasema 11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Endelea. Lakini wao wamo ulimwenguni. Aha.
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa.
Ulikuwa unasoma 10:10 Yohana 10:17 kitabu cha Injili ya Yohana 10:17.
Ndio 10:17.
Hebu angalia mahali pale.
Tulikuwa tumeisoma.
Anzia mstari wa 16 Injili ya Yohana.
Inasema hivi 10:16, na kondoo wengine ninao
Aha. Kwa hivyo Yeshua akasema, na kondoo wengine ninao
ambao si wa zizi hili,
ambao sio wa zizi hili.
na hao nao imenipasa kuwaleta,
Kwa hivyo Yeshua anasema ya kwamba na hao nao, ya kwamba anasema imenipasa kuwaleta
na sauti yangu wataisikia.
na sauti yangu wataisikia.
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Kwa hivyo kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Hilo ndilo andiko Yeshua anasema baada ya watoto kulishwa vyakula, baadaye wale ambao waliobakia basi wanapewa wale ambao wanaitwa watu wa mataifa. Yeshua anawaita ninalo zizi lingine. Kwa hivyo katika habari ya kutahiriwa tunapata hata watu wa mataifa, ingawaje wakati wa zamani kuna mtu kama angetaka ya kwamba angefanyika Mwisraeli katika kiroho, katika kutahiriwa, maana inasema sheria ni moja kati ya mtu wa mataifa na kati ya mtu ambaye aliyezaliwa, yani miongoni mwenu. Kwa hivyo Mwisraeli na mtu wa mataifa wakisha kutahiriwa, ya kwamba wao wako na Elohimu mmoja, ya kwamba wako na roho mmoja, na wao hata vile ambavyo walivyokuwa wanaweka sikukuu za Pasaka, mikate isiyotiwa chachu, hata Pentekoste, hata sikukuu za mazao, hizo zote ya kwamba anafanyika mmoja. Lakini injili ikageuka. Msomaji nisaidie katika 13:44 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Na uchangamke na andiko baba, muda umekwisha.
Inasema hivi 15:44.
13:44 kitabu cha Matendo ya Mitume.
44 inasema hivi, hata sabato ya pili
Aha. Kwa hivyo hata sabato ya pili,
watu wengi karibu mji wote
maandiko inasema ya kwamba watu wengi karibu mji wote,
wakakusanyika walisikie neno la Elohimu.
kwa hivyo wakakusanyika, walisikie neno la Yawe katika siku ya saba. Endelea na andiko.
Inasema bali Wayahudi walipoona makutano wakajaa wivu.
Lakini Wayahudi, hapo kunaongelea Wayahudi na makutano. Wayahudi ni wale wanaoitwa wakutahiriwa. Hebu sijui kana kwamba ni kweli. Hebu nisomee katika 2:17 kitabu cha Warumi, na mniruhusu niende vile. Kama unaweza ukanakili chini ni vizuri unakili, maanake tunachambua habari ya tohara, tuangalie ni akina nani. Unajua injili wengine wanahubiri, wanasema Paulo anahubiri injili ya watu ambao wasiotahiriwa, watu ambao na agano ambalo halikupewa Abrahamu. Na ni kweli tumesoma 17 na tukaona ni agano la milele, ni agano la Yawe, tena ni ishara kati ya watu wa Yawe na watu ambao wanaitwa watu wake. Msomaji, hebu nisomee hapo 2:17 kitabu cha Warumi inasema na maana imesema Wayahudi wakaingiwa wivu ni kwa sababu ya makutano.
Inasema
Kwa hivyo kuna Wayahudi na watu wanaitwa makutano. Soma 2:17 inasema namna gani?
lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi
Lakini wewe unayeitwa Myahudi na unaitegemea Torati na unajisifu katika Yawe na kuyajua mapenzi yake
na kuitegemea Torati na kujisifu katika Yawe na kuyajua mapenzi yake na kukubali mambo yaliyo bora,
na kuyakubali mambo yaliyo bora.
nawe umeelimishwa katika Torati.
Endelea.
Na inasema na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa kipofu, mwanga wao walio gizani.
Na kujua. Endelea na andiko. Aha.
Inasema mkufunzi wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati.
Wa wajinga, Tupe habari. Aha.
Inasema basi wewe umfundishe mwingine,
Wewe umfundishe mwingine.
je, ujifundishi mwenyewe?
Je, anauliza ujifundishi mwenyewe?
Wewe hubirie Kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe.
Lakini wahubiri, Aha,
Waiba mwenyewe. Inasema wewe usemaye kwamba mtu asizini,
unasema kwamba mtu asizini, endelea na andiko.
wazini mwenyewe. Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu.
Lakini mahekalu, changamka na andiko.
Inasema wewe ujisifuye katika Torati, wamvunjia Elohim heshima katika kuasi Torati.
Unajisifu katika Torati. Aha, kwa maana
Inasema kwa maana jina la Elohim latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa.
kwa ajili yenu. Aha, kama ilivyoandikwa, kwa maana.
Inasema kwa maana kutahiriwa kwafaa kama ukiwa mtendaji wa sheria.
Kwa hivyo ukiwa ya kwamba umetahiriwa, ya kwamba kutahiriwa kwa faa ikiwa ukiwa mtendaji wa sheria.
Wa sheria.
Kwa hivyo Myahudi ni ya kwamba ni yeye ambaye aliyetahiriwa. Hiyo ndio maana yake ya kwamba pale wakati Mayahudi, rudi Matendo ya Mitume 13 hapo 45, ya kwamba mataifa wakati walipokuwa wanasikiza neno katika sabato ya pili, ya kwamba Wayahudi wakajawa na wivu kwa sababu walivyowaona makutano. Kwanza ukumbuke kati ya mataifa na Wayahudi hakuna uhusiano, hakukuwa na uhusiano wowote. Na ndio maana unapata ya kwamba hata mwanamke Msamaria wakati anapopatana na Yeshua katika kisima, anamwambia kwamba nipe maji ya kunywa. Mwanamke Msamaria anamuuliza, kati ya Wayahudi na Wasamaria kuna uhusiano gani kati yetu? Anasema ya kwamba kama ungalijua nani anakuomba maji. Kwa hivyo hakuna uhusiano kati ya Wayahudi na kati ya watu wanaitwa watu wa mataifa mahali pale. Ndio maana yake unasikia kwamba watu wa Wayahudi wakajawa na wivu, ni kwa sababu wanaona mataifa wanaamini, wanasikia ya kwamba wanaghadhabika ndani ya mioyo yao, ni kwa sababu wao wametahiriwa, lakini kuna wengine ambao hawajatahiriwa. Msomaji, soma andiko tusikie.
Inasema hivi, bali Wayahudi walipoona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo,
Aha, wakafanya nini? Tupe habari. Wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Shaul,
wakaibisha na kuitukana.
wakaibisha na kutukana.
Inasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakisema, ilikuwa lazima neno la Yahweh linenwe kwenu kwanza.
Wanasema namna gani? Kwanza, Myahudi ana faida gani? Ya kwamba kwanza amekabidhiwa agano la milele, pili amebarikiwa. Na maandiko yanasema ya kwamba ilikuwa ni lazima neno la Elohimu ya kwamba linenwe kwenu kwanza. Kwa hivyo first of all neno linahubiriwa katika Israeli, na ndipo maana Isaya asema ya kwamba tazama, ya kwamba neno linatoka Yerusalemu, ya kwamba katika mlima wa Yahweh kunatoka sheria, katika Zayuni ya kwamba watu wengi wa mataifa watasema twendeni katika mlimani mwa Yahweh tukamwabudu Yahweh wa Yakobo. Kwa hivyo wakati wanaposema maneno yale, hata Mika anakubaliana naye. Ukisoma Mika nadhani ni 5 mstari wake ni wa pili, na usome Isaia 2 mstari wake ni wa pili, anasema ya kwamba katika Yerusalemu ya kwamba neno la Yahweh linatoka kule, ya kwamba it is the nation, ya kwamba all the source of the Injili of Yahweh, ya kwamba neno la Baba linatoka Yerusalemu. Na ndio maana yake Mtume Shauri anasema ya kwamba ilikuwa ni lazima kwanza neno la Elohimu ya kwamba linenwe kwenu kwanza, lakini kwa sababu analisukumilia mbali, mtume anasema namna gani?
Inasema hivi, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamstahili uzima wa milele,
Aha. Lakini kwa kuwa munalisukumilia mbali na kuona ya kwamba nafsi zenu kana kwamba hamstahiki uzima wa milele, angalieni
angalieni, twawageukia mataifa.
mataifa. Kwa hivyo hapo injili ikageuka sasa baadaye, kwa sababu wana wa Israeli wameonekana kana kwamba wameshiba, na ili ya kwamba neno la Yeshua litimie ya kwamba ninalo zizi lingine ambalo si la kundi hili, lakini imenipasa nalo kulileta, ili ya kwamba nao wawe na mchungaji mmoja, tena niwe na zizi moja, na ya kwamba kile ambacho nitakachokisema ya kwamba wataweza kukisikiliza na kukifanya. Yeshua akasema akawaambia Wayahudi ya kwamba tazameni ya kwamba ufalme umechukuliwa nao umepewa taifa lingine, sio taifa lingine, ya kwamba walikabidhiwa wale ambao waliomwamini Yeshua. Hata Yohana anasema katika 11, ukianzia kitabu cha Injili ya Yohana anasema ingawaje Yeshua alikuja kwa walio wake, lakini walio wake walimkataa. Lakini wale wote ambao waliomkubali Yeshua, ya kwamba walifanyika wana wa Yahweh, ya kwamba they became the ben all the Bnei of Yahweh, ya kwamba wakawa ya kwamba ni watoto sawasawa na ahadi ya Abrahamu.
Akasema ya kwamba sio wale ambao waliozaliwa kwa damu ama kwa nyama au kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini anasema ya kwamba waliozaliwa kwa mapenzi ya Muumba wetu Yawe, ya kwamba wao wakafanyika wana, ya kwamba sisi sote tumezaliwa katika Masihi Yeshua. Nisaidie Yakobo 1:18, ya kwamba sisi sote ambao waliomwamini Yeshua, ya kwamba wamezaliwa wakawa Waisraeli wa kiroho, lakini kwa njia gani? Kwa njia ya Masihi Yeshua. Ya kwamba ikiwa umemkubali na umemwamini, anasema wote waliomvaa Yeshua, ya kwamba wamekuwa watoto wa Yahweh wa Ibrahim, sawa sawa na ahadi. Soma andiko inasema namna gani?
Inasema 1:18, inasema kwa kumpenda kwake mwenyewe
Kitabu cha Yakobo. Kwa kupenda, anasema Yawe kwa kupenda kwake yeye mwenyewe.
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Kwa hivyo Yawe alituzaa sisi kwa neno la kweli ambaye ni Yeshua, ya kwamba hapo inanena alituzaa sisi kupitia Yeshua Masihi, ya kwamba tukawa wanawake, ya kwamba hapo tunataka tutafute jawabu ya kwamba tumekwisha kuwageukia mataifa, ni kwa sababu ninyi mnaonekana ya kwamba hamukustahili injili ya kwamba muhubiriwe. Nisaidie 10:13 kitabu cha Matendo ya Mitume. Mtu wa kwanza kuhubiria watu wa mataifa anaitwa Simioni Kefa. Ingawaje labda watu wa mataifa walikuwa wanaamini kule mbeleni, lakini yule ambaye aliyeagizwa aende kwa watu wa mataifa akawahubirie anaitwa Simioni Kefa, Sifa Simon. Anaambiwa kwamba na roho. Hebu sikiza hii habari vile ambavyo inavyoanza katika 10:13. Hebu soma mstari wa kwanza kwanza, inasema namna gani?
Inasema hivi kwa 10:11.
Ya kwamba na niko baba.
Inasema palikuwa na mtu Kaisaria,
Kulikuwa na mtu mmoja katika Kaisaria, kuna mtu ambaye anaitwa Kornelio.
jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia.
Kwa hivyo ni akida wa kikundi kinachoitwa Kiitalia,
Inasema mtu mtoa
mtu mtaua,
mchaji wa Elohim.
ni mchaji ama ni mwabudu, yani ni mtu ambaye anayeogopa Yawe, alafu
Inasema yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Yawe siku zote daima.
na kumwomba Elohim daima.
Lakini ujue huyu si Myahudi. Hapa anaitwa kwamba kulikuwa na mtu mmoja jina lake Kornelio wa akida katika Italian cohort, ya kwamba katika kikundi cha Waitaliano. Kwa hivyo ni Muitaliano huyu, lakini yeye alikuwa anamwabudu Yawe na anatoa sadaka. Lakini wakati wa saa 6 za mchana, maandiko na saa 9 za mchana, maandiko yanasema namna gani hapo chini, msomaji wangu?
Inasema hivi 3, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana
Aha. Kama saa 9 ya mchana akaona maono waziwazi, malaika wa Yawe
malaika wa Yawe akimjia kwa kumwambia Kornelio.
akamwambia namna gani?
Akatazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Aha. Akasema namna gani? Kuna nini Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu
Anamwambia namna gani? Kwa hivyo sala za Kornelio, malaika anamwambia ya kwamba zimefika juu mbinguni kwa Yawe, alafu
na kuwa ukumbusho mbele za Elohim.
na kuwa ukumbusho mbele zake. Endelea.
Inasema sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simioni aitwaye Petro.
Aha. Ukamwite Simioni, lakini maanake ya Kiyunani, lakini katika Kiebrania anasema ya kwamba maanake Simioni aitwaye Kefa, alafu
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja
kwa hivyo yeye amekaa ugenini katika nyumba ya mtu mmoja.
na jina lake Simioni.
Tulia mahali pale. Kwa hivyo pahali ambapo linaanzia, Kornelio anaambiwa sadaka zako zimefika mbele za Yawe, ya kwamba watume watu katika nyumba ya mtu mmoja aitwaye Simioni, alikuwa mpaka rangi huyu, ya kwamba akaambiwa watumane, ya kuna Simioni aitwaye Kefa katika nyumba ya ndugu huyu. Wakati ambapo naye Kefa anaomba, soma 13, wakati anapoomba akaona maono, akaletewa wanyama. Na hapa ningependa tuweze kuelewa maana ya maono haya, maana watu wanaingia kwa msitu wanakula nguruwe na vitu najisi. Wanasema hata Yawe alimtetea Kefa akamwambia achinje akule. Kwa hivyo maana yake Yawe alikuwa anataka Simioni akule vitu najisi. Soma andiko inasema namna gani, msomaji wangu?
Inasema kisha sauti ikamjia kusema,
Aha. Sasa sauti inamjia Simioni na kusema.
ondoka Petro, uchinje ule.
Kwa hivyo anaambiwa amuka Kefa uchinje na ule.
Inasema hivi, lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe
Inasema namna gani? Lakini Kefa akasema, anasema hasha, sijawahi vitu najisi.
Yaani sijawahi kula kitu chochote kilicho najisi. Yaani ameletewa maono, ameona shuka kubwa iko na pande nne, ya kwamba imejaa vitu vilivyo najisi, ya kwamba akaambiwa Kefa, amka uchinje ule. Mimi naamini ya kwamba kulikuwa na nyoka, ngamia, nguruwe, vitu zote chafu, maana maandiko yanasema ya kwamba vilikuwa na miguu nne mpaka vitambaavyo, even reptiles zilikuwa hapo. Anaambiwa amka uchinje ule, lakini Kefa anajibu anasema ya kwamba hasha, sijai kula kitu najisi tangia nilipozaliwa. Lakini yule anayemwambia si mwingine ni Yeshua, na Yeshua akisema unafanya. Soma andiko inasema mara ya pili na ya tatu,
Inasema hivi, sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Elohim
inamwambia namna gani? Kwa hivyo vilivyotakaswa na Yawe
usivitie wewe unajisi.
usiviite hivyo vitu ya kwamba ni vinajisi. Lakini hapo maono hayo hayuko yanaangalia, yanaongelelea ya kwamba vitu ambavyo ni najisi, ya kwamba maana unakumbuka Yeshua anamuita mwanamke Mkananayo, anamuita kwa mfano wa mbwa. Kwa hivyo hakumaanisha ni iye inabwekaga, hapana. Anamaanisha maanake ya kwamba ni watu wa najisi, yani maanake mtu wa mataifa kwa watu wa Wayahudi, yani anaonekananga ni kitu ambacho kisichofaa, yani kitu ambacho kisichokuwa na faida. Lakini maandiko yanasema namna gani? Ya kwamba baadaye, sasa naomba unisomee katika aya, hebu nisomee 25. Baadaye Kefa ametumwa, watu watatu wamekuja kutoka Kornelio, baadaye wamefika katika kwa Kornelio, siku tatu wameenda safari. Wakati ambapo Kornelio alimuona Kefa akakuja akamsujudia. Nisomee 25, nasema namna gani msomaji?
Inasema hivi, Petro alipokuwa akiingia Kornelio,
Aha. Wakati alipokuwa anaingia kwa Kornelio,
akatoka amlaki,
kwa hivyo Kornelio akatoka akamlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia.
akamwangukia miguu, akamsujudia.
Lakini Kefa akasema,
Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
mimi kama wewe. Kwa hivyo hapo tunapata ya kwamba hata Kefa ameingia nyumbani mwake, lakini sasa akaanza kuhubiri. Sasa Kefa anaanza kuhubiria mtu wa mataifa ambaye hajatahiriwa. Anamwambia namna gani msomaji wangu?
Inasema hivi, akamwambia, nyinyi mnajua ya kuwa si halali mtu,
Aha. Akamwambia hapa nataka tupate wazo. Huyu ni Kefa na ni Myahudi kwa kuzaliwa, kwa damu na nyama, ni uzao wa Ibrahimu. Hata na yeye, hata mtume Shauli ni mzao wa Ibrahimu, wa kabila la Benjamini. Lakini anasema namna gani? Anamwambia Kornelio, unajua ya kwamba sio vyema kati ya nini msomaji?
inasema si halali mtu aliye Myahudi
Si halali kwa mtu ambaye aliye Myahudi.
ashikamane na mtu aliye wa mataifa lingine
Kwa hivyo kwa mtu ambaye aliye wa taifa lingine la wala kumwendea.
wala kumwendea. Lakini Elohim amenionya,
Kwa hivyo lakini nani?
Elohimu amenionya
Kwa hivyo lakini Yawe amenionya.
nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Kwa hivyo nisimuite mtu yeyote, aidha Mwisraeli ama mtu wa mataifa, aidha Mkikuyu, aidha hata ni Mjaluo, ya kwamba asiitwe najisi. Ni kwa sababu maanake ile maono yenye Kefa alionyeshwa ni ya kwamba si vyakula, ni watu ambao wanaofananishwa na wanyama. Maana katika amri za Yahweh anasema ya kwamba msile vitu najisi. Kwa hivyo iliwezekana lazima Kefa angeletewa mfano huu, na anamwambia kwamba unajua sio halali watu wa mataifa na Wayahudi kuchangamana. Kwa hivyo haikuwa ni desturi yao watu wa mataifa na Myahudi, yaani hiyo ilikuwa ni kama mbingu na dunia, hawangepatana mahali popote. Na kama wangepatana, ile kikombe Myahudi amekunywea, yaani mtu wa mataifa hawezi. Na hata kama atanywea hiyo kikombe inakuwa najisi. Kikombe ambacho mtu wa mataifa ametumia, Myahudi hawezi. Ni kwa sababu yeye anajua watu wa mataifa ni najisi. Lakini Kefa anasema nilionywa na Yeshua ya kwamba nisimuite mwanadamu yeyote ya kwamba ni najisi. Endelea na andiko anasema namna gani? Sasa akaanza kumhubiria Kornelio. Aha.
Inasema kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa,
Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa
nisikatae.
nisikatae. Kwa hivyo angekataa, lakini alionyeshwa.
Basi
Maana ukumbuke Kornelio alitokewa na malaika, na pia yeye Kefa na yeye akatokewa na maono na Yeshua akimsemezana na yeye. Kwa hivyo kama Yawe hangesemezana na Kefa hangeenda. Na ndio maana yake anasema nalionywa na ndio maana sikukataa nikakuja.
Endelea na andiko, nasema namna gani?
Inasema, basi nauliza, ni neno gani mlioniitia?
Sasa basi nawauliza, ni neno gani mliloniitia?
Kornelio akasema,
Sasa hapo subiria. Kornelio akamwelezea yale yote ambayo kulivyotendeka mpaka wakati ilipotimia. Sasa naomba unisaidie, mstari wake ni wa 38, nasema namna gani?
inasema 38 mwalimu.
Aha. Kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo 10:38.
Inasema habari za Yeshua Nazareti,
Sasa Kefa akahubiria habari za Yeshua wa Nazareti.
jinsi Elohim alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu ya
Kwa hivyo anawahubiria habari za Yeshua, ya kwamba vile ambavyo Yawe alivyomtia Yeshua mafuta, lakini kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye
na nguvu, naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Elohim alikuwa pamoja naye.
akifanya nini? Aha. Kwa sababu Yawe alikuwa pamoja na Yeshua Masihi. Huyo ni Kefa anawahubiria. Lakini kuna kitu moja cha ajabu kilichofanyikia watu hao. Maana ukumbuke mwenye anatokea Kornelio ni malakimu wa Yahweh, the messenger of Yahweh. Anatokea anamwambia tumana ya kwamba hata sala zako zimefika. Kwa hiyo mtu ambaye hajatahiriwa sala zake zinafika kwa Yahweh. Hapa si mwanadamu. Hakuna mahali popote ya kwamba mwanadamu aliweza akajiweka kando. Hata wakimpinga Shaul, si kana kwamba yeye ndiye mwanzilishi. Watu wanasema ya kwamba sinafuata Shaul, ya kwamba ndiye alianzisha dini yetu, ya kwamba sijui dini yetu ni gani. Yaani hayo ni maajabu. Lakini anamwambia kwamba tumana. Kefa naye akatokelezewa akamwambia usiite kitu yote niliyofanya, yaani nilichotakasa. Kwa hivyo Yawe kavitakasa, si mwanadamu. Hata sisi hatufuatagi Moshe, sisi tunafuatanga Yawe anachokisema tunafanya. Hakuna mwenye anafuata Moshe, kama ni za Moshe tunaacha. Msomaji, changamka na andiko bana.
Inasema hivi
Nisomee mstari wake ni 42, nasemaje?
42 nasema akatuagiza tuhubiri.
Aha. Kwa hivyo Yeshua akatuagiza tuhubiri.
Inasema tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliamriwa na Elohim
Aha. Kwa hivyo huyu ndiye aliamriwa na Yawe
awe mhukumu wao walio hai na wafu.
awe muhukumu wao walio hai na wafu. Endelea na andiko.
Inasema hivyo, inasema huyo manabii
Aha. Sasa maandiko ikasema huyo manabii wanafanya nini?
wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake
Humshuhudia ya kwamba kwa jina la Yeshua kila ya kwamba atakayemwamini.
kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Kwa hivyo maandiko ikasema hayo manabii wote wanafanya nini?
Watu
Wanashuhudia. Na tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
na manabii
Nani anahubiri mahali pale? Kefa. Kefa ni mtume, si ndio msomaji? Na anasema habari za manabii, manabii ambao waliotabiri habari za kuja kwa nani?
ndio
Kwa Yeshua, ambaye katika jina lake ya kwamba wote watakaomwamini ya kwamba watapata uzima wa milele.
kwa Yeshua.
Endelea na andiko, inasema namna gani?
Inasema hivi, Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Aha. Huyo anaitwa Kefa. Alipokuwa akisema maneno ya Yeshua na jinsi ambavyo wanafaa wahubiriwe watu kila mmoja, ya kwamba wakaamini ya kwamba kwa jina la Yeshua wapate uzima wa milele.
Roho Mtakatifu,
Atakayemwamini Yeshua ya kwamba awe na uzima wa milele. Naomba tu draw the line, tupige mstari ya kwamba anasema wakati Kefa alikuwa anasema maneno yale, maandiko yanasema namna gani?
inasema hivi hapa, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akashukia wote waliosikia lile neno.
Aha. Maandiko inasema wakati Kefa alikuwa anasema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia. Inasema wale wote waliokuwa wanasikiliza maneno yake. Kwa hivyo Kornelio na nyumba yake, wakati walipokuwa wanamsikiliza Kefa, ya kwamba neno ya kwamba Roho Mtakatifu akawashukieni. Na mkumbuke kwanza, Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste katika sura ya pili ya Matendo ya Mitume. Lakini hapa watu wa mataifa nao wasiotahiriwa, ya kwamba Roho Mtakatifu ya kwamba amewashukieni. Ameshukia watu ambao sio watu halali, watu najisi, wameshukiwa na Roho wakaanza kunena kwa lugha zingine. Inasemaje msomaji?
Inasema 45, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, wakashangaa,
Aha. Na wale waliotahiriwa, walioamini, hata wakafanya nini? Waliotahiriwa, walioamini wakafanya nini? Ni kwa sababu gani?
wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro,
Watu wote waliokuja pamoja na Petro,
kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
kwa sababu watu wa mataifa nao wamemwagiwa
Kipawa cha Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu gani, msomaji?
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha
Sisi. Kwa hivyo, kwa sababu waliwasikia wakisema kwa lugha
na kumwadhimisha Elohim.
na kumuidhimisha Elohimu, akasema
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji?
kuwazuilia watu hawa. Yaani akauliza ni akina nani wanaweza wakawazuilia ya kwamba maji watu hawa wasibatizwe? Hiyo ndio swali ilikuwa ya Kefa. Maana yeye aliwaambia sio halali, lakini akahubiri na akaona ni kweli, ishara ya Roho Mtakatifu imewashukia watu wa mataifa nao. Hebu nisomee haya ya mwisho, inasema namna gani?
Nasema hivi, akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yeshua Masihi.
Aha. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yeshua Masihi.
Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha.
Kwa hivyo akamhuzurisha ya kwamba azidi kukaa nao siku kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo hapo ndipo Injili, wakati watu wa mataifa nao kuhubiriwa, wakapokea Roho. Lakini Wagalatia wanaambiwa ya kwamba mlianza na Roho mkamalizia na mwili. Hii ningependa niweke kwa ajili ya sababu labda nyingine itakayokuja, maana ni somo kubwa. Lakini watu wa mataifa wamepokea Roho pasipo kutahiriwa. Wamepokea Roho na yawe yeye aliyesema ya kwamba kuna agano langu, ya kwamba watu nao watahiriwe na hata watu wa mataifa nao watahiriwe, ya kwamba lakini wamepokea Roho pasipo kutahiriwa. Ya kwamba akauliza, je, ni nani ambaye atakayewazuia watu hao ya kwamba wasiweze kubatizwa, ikiwa ya kwamba Yawe na yeye amemchagua, ya kwamba amewachagua watu hao, ya kwamba akawamwagia Roho Mtakatifu. Sio Kefa alisema wabatizwe, aliuliza ni nani ambaye atakayewazuilia maji ya kwamba wasibatizwe katika jina la Yeshua. Ni kwa sababu Yawe amekwisha kutangulia kusema watu ambao ni wa mataifa nao wasiitwe najisi. Ndio lengo la Yeshua litimie, ya kwamba ninalo zizi lingine ambalo sio la zizi hili, na imelipasa nalo kulileta, ya kwamba nalo likuwe na mchungaji mmoja, tena likuwe katika zizi moja. Hiyo tunachambua habari za tohara, na ni amri ya Yahweh ya kwamba tutakuja tuangalie kwa baadaye kulileta ghasia na fujo. Yaani baadaye watu wa mataifa walipoanza kuamini wakabatizwa, wanakuwa Wamasihi, lakini hawajatahiriwa kimwili, ya kwamba kulitokea balaa. Maana ni agano la Abrahamu, tena ni neno la Yahweh. Ingawaje siamini kuna mtu ambaye hajatahiriwa mwanaume kati yetu, wote wanafuata agano la baba yetu Yahweh. Lakini shida ikatokea ya kwamba ati lazima kwamba mutahiriwe ili ya kwamba mpate kuokolewa. Maana yake kuokolewa ndio kunaonyesha mtu ameokoka, lakini kama Kornelio hakutahiriwa, yeye hajaokoka. Kwa mujibu wa Wayahudi walioteremka kutoka Galilaya ama Yudea kuwahubiria wale ndugu ya kwamba inawapasa ya kwamba watahiriwe. Lakini hayo ni the next episode to be continued until Yahweh atatusaidia tena majaliwa ya Baba, ya kwamba tunachambua kutahiriwa kiroho na kutahiriwa kimwili. Agano la Yahweh lazima lisimame katika jina la Yeshua. Kwa hivyo tubarikiwe na Baba. Tunashiriki hapa Marurui, wale ambao wanaotutazama Yahweh Sacred Assembly Seventh Day, mitandao tunajiita katika Facebook channel Yahweh Sacred Assembly, Facebook pages, ukitupata mahali pale Baba ataweza kukubariki. Na pia tuko na Victor Kiiru na pia The Messianic Daval Show. Baba wabariki. Katika YouTube channel zetu tunajiita The Messianic Daval Show. Ukitafuta The Messianic Daval Show utaweza kutufikia, na Injili ya milele ya Yeshua Messiah IMYM, Injili ya milele ya Yeshua Messiah, na mtaweza kubarikiwa. Karibuni nyote na Baba awabariki. Tunawapenda wageni, na here is where everybody is somebody, an oasis of eternal life to all, to the whole world. Na Baba awabariki, awatendee mambo mema. Wacheni tushukuru. Baba wa rehema, katika jina la mwanao Yeshua tunakutukuza na tunalihimidi jina lako, ya kwamba neno lako limesimama na ya kwamba vile ambavyo utakavyotufunulia kama ambavyo ulivyomwambia Simeoni Kefa ya kwamba asiite lolote lile ambalo umelitakasa ya kwamba kuwa ni najisi, ya kwamba kile ambacho umekitakasa kimekuwa kisafi, na kama ulivyowamwagia watu wa mataifa nao wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ya kwamba sawasawa na wale ambao waliotahiriwa, ya kwamba ili ya kwamba wawe katika zizi moja la Yeshua, ya kwamba kuna zizi lingine ambalo Yeshua bado halijakuja, kuna kundi lingine ambalo lilonalo kule nje, ambapo ulituamuru ya kwamba tuende tukahubiri katika mataifa yote kama Kefa asemavyo, ya kwamba ulituamuru tukahubirie kila kiumbe yeye aaminie na kubatizwa, na hata maneno hayo yanapatana na maneno ya manabii, Ya kwamba wale wote watakaomwamini Yeshua, ya kwamba na kubatizwa kwa jina lake, ya kwamba watapata ondoleo la dhambi na wapate uzima wa milele. Wale wote watakaotuletea Yeshua kati ya miongoni mwa mataifa wawe wako, ya kwamba wawe wanaitanishwa na jina lako takatifu, ya kwamba tuweza kushukuru na ya kwamba tuweza kuliinua jina lako, maana sisi ni watendakazi peke yake, ya kwamba wasiokuwa na faida, ya kwamba inatupasa kuyafanya yale tuliyokusudiwa, na baadaye tutapata uzima wa milele kwa ajili ya mapenzi ya Yeshua. Jina lako lihimidiwe Yeshua, ya kwamba hata siku ya leo, siku ya Sabato, tutakaswe nawe, ya kwamba wale wote watakaokuja, bariki wageni, bariki wenyeji, hata wale wote watakaojitia kutoka mbali, ili ya kwamba wawe katika zizi hili tukiongozwa na askofu wetu Baba wa rehema, uweze kutubariki na kutuhimidi katika jina la Yeshua. Lengo na madhumuni ni wawe wote wapate uzima, na hata nasi tusiweze kuwafikisha wengine, bali hata na sisi tupate uzima wa milele. Majina yetu yadumishwe katika kitabu cha uzima. Tunawakaribisha wageni wote kama ulivyotuamuru tuwapende wakaaji ama wenyeji na wageni kama tunavyojipenda wenyewe, katika jina la Mwokozi wetu Yeshua tunaomba na hata na kuamini. Barikiwe na Yawe, Yawe watende mambo mema, tunawapenda. Asanteni, karibuni na Baba ataweza kuwabariki.